Mwenye, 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 mwenye.
Mwenyekiti. Hi everybody. Kwa hiyo natakiwa nizungumze Kiingereza au Kiswahili?
Vyovyote sisi fresh.
Au niongee Kijita?
Kwa kutunza brand, brother, ongea Kiswahili.
Ah, okay. Vyovyote yani. Okay, Jaorian Wamura.
Bracha
Ah, safi sana.
Ashirina Vigodoro.
Kifupi sina speech ndefu sana. Ni kwa sababu kikubwa sana namshukuru Mungu. Ni kufika hapa kwanza ni kwa sababu ya hasira ambayo nilitengeneza mwaka 2021 baada ya kumiss kuingia kwenye Jacaranda Platinum member. Kipindi kile ilikuwa ni gold, kwa hiyo nilikosa ile nafasi. Wakawa wamekuja mwaka wa kwanza nilipata nafasi. Mwaka uliofuata nilishinda gari na nikakosa nafasi. Kwa hiyo nilivyokosa nafasi ndio nilikuwa na gari nyumbani. Kwa hiyo wenzangu wakawa wanarudi, mimi nikabaki nyumbani Bunda. Kwa kweli nilivyokosa ile nafasi, kuanzia pale nikaapa kwamba zitakazofuata zote lazima niwepo. Kwa hiyo tangu 2021 nikawa nimeweka mipango yangu, nikaanza kuwatengeneza viongozi wangu. Na jambo kubwa ambalo nilifanya ni kununua mioyo ya viongozi wangu. Kwenye kufanya hii biashara, mimi ambacho nimejifunza ni kuto kufocus tu kwenye kuuza bidhaa, lakini kikubwa ni kufocus kwenye mtu mmoja. Mfano halisi ni kwamba hii ndio BF Suma, yani hawa wengi tulioko hapa, hii ndio BF Suma. Maana yake ni investment ya mtu mmoja mmoja. Hello?
Hello.
Yes, kwa mfano mimi natengeneza PV 45,000. Sasa kama nitatengeneza 40,000 mpaka 45 kwa mwezi, maana yake investment ipo kwangu. Hivyo vingine ni bahati, mafunzo na kila kitu na baraka za Mungu. Kwa hiyo kuanzia pale nikaamua sasa kuanza kuendelea kukomaa na watu wangu zaidi, wale wa kwenye timu yangu, kuwa royal kwao, lakini pia kuwa mkali kwa wale ambao wanasumbua. Kwa hiyo kwenye kusimamia haki nikawa nasimama kweli kweli ili kupata kile ninachokitaka. Jambo jingine ni Mungu ambaye kwa kweli namshukuru sana Mungu kwenye biashara hii. Mimi binafsi fungu la 10 kwangu mimi ni sehemu kubwa ya jambo ambalo nalifanya. Yaani siwezi kuacha kusema hilo. Yaani fungu la 10, wazungu wanasema tithe. Mimi sioni kama namtolea mtu, naona namtolea Mungu. Sababu naamini kwamba kuna nguvu ya shetani na nguvu ya Mungu. Na wanaotoa kwa shetani ni waaminifu sana. The same na sisi ambao tunatoa kwa Mungu pia tunatakiwa kuwa waaminifu. Kwa hiyo kikubwa sana mimi kwangu ni Mungu, yaani hicho ndo kikubwa. Kwa sababu kila siku tunatafuta wateja. Wateja ile moyo wa kununua, unashangaa tu umepigiwa simu na mtu, aisee, niliona namba yako mtandaoni. Ule msukumo mimi huwa naununua kwa Mungu. Hello? Ehe, ule msukumo, yani ili mtu anaponitafuta mimi najua kuna msukumo fulani tu umemfanya. Kwa hiyo mimi badala ya kubusti matangazo, tangu nizaliwe sijawahi kuposti mtandaoni kwa maana ya Facebook, sijawahi kuuza. Sijawahi kuuza, sijui Instagram.
Yaani Chenza alishaniambia hivi, unapokaa na viongozi wenzako huo mnaongea nini? Mimi kwa kweli sijui. Mimi ninachojua ni mtu aongee na mtu, full stop. Timu yangu sasa hivi ndo wengi, yani mwaka huu mwezi wa ngapi sijui, wakina Zeria wale timu ya Mwijage walikuja pale ndo wanaanza kuwafundisha watu mitandaoni. Lakini mimi ni mtu wa old model. Yaani zile kanuni nilizojifunza mimi ndo hizo nimezitransform kwa watu wangu. Sina kipya zaidi ni zile misingi. Yaani sitaki kuwa mbunifu sana, kwa sababu nikiwa mbunifu sana najua nitatoka kwenye misingi. Kwa hiyo ninachokizingatia ni kubaki kwenye ile misingi ambayo mimi nilijifunza. Kwa hiyo hizo. Kingine ni kutokuwa na bias. Mimi ni downliner, nadhani humkaribia kwa kila mtu au viongozi. Hicho. Yaani mimi kila mtu nipo tayari kumsikiliza. Nina baadhi ya watu ambao namshukuru Mungu wapo royo kweli kweli. Wanaposikiliza, ukisikiliza ukiwa mjinga ni rahisi sana kufundishika. Lakini ukiwa mjuaji ni ngumu sana kufundishwa. Kwa hiyo hivyo ni vitu baadhi. Lakini kitu kingine, our top leaders, kila mtu unapoongea naye tu ana kitu chake ambacho Mungu amempatia. Mimi nadhani hivyo ni vitu ambavyo vimenifanya kufika hapa. Na kitu kingine ambacho kilinifanya nipambane angalau nivae hii badge ni siku ambayo Zakaria Kuraya kwenye msiba wa babake Aminata Hamis Katimba, Chenza alimvua beji. Tulikuwa pale kaburini. Hello? Alimvua beji, tulikuwa mimi, yeye na kiongozi Hari Mwijage. Alikuwa amevaa beji hii. Akamwambia hata jeshini ni makosa kuvaa cheo kisichokuwa cha kwako. Kwa hiyo nikasema ni lazima nipambane nivae ya kwangu. Binafsi leo namshukuru Mungu nimevaa. Asanteni sana.